Wao mme wangu, karibu. Sijui ulikuwa umeenda wapi? Nimekungoja sana mme wangu. Tupo jamani, karibuni sana. Nimeshaivisha, nimewasubiria nyinyi tu.
Ah, mke wangu kipenzi jamani, wao na mimi wao wao. Oh, na mimi nilikuwa nimekukumbuka sana, lakini usijali kwa sababu nimekuja. Najisikia faraja sana kulikuta ua langu la ndani bado lina afya yake ile ile, linanipa oksijeni ile ile. Jamani, mbona sijutii kuoa? Natamani ningeoa nikiwa bado mtoto mdogo, mpaka leo ningekuwa nimefaidi raha nyingi sana. Kila nikikutazama siishi hamu ya kukuangalia jamani. Kila nikikusikiliza masikio yangu yanaendelea kushiba kwa sauti yako nzuri. Jamani, nikikukumbatia nasikia harufu yako ya joto la asili kabisa. Jamani, mke wangu, si uliumbwa saa ngapi? Na Mungu alitumia udongo gani? Nesi alitumia udongo mzuri sana ambao nikiuangalia rangi yake bado sipati jibu kwamba ilitokea wapi. Nakupenda Bojo.
Ii mpenzi, haya maneno yote kwa ajili yangu tu. Ni maneno kama kwenye video jamani. Nikukumbatiepo mpenzi wangu.
Oh, shemeji yangu kipenzi. Mambo mazuri sana. Nimefurahia kuona kwamba ushatuandalia chakula tayari mpaka sasa. Na nashukuru sana kwa kutujali kwa kweli, na umekuwa mchango mkubwa sana kwenye nyumba hii. Kweli hata mimi natamani nikuone kila muda. Nafurahia pia uwepo wenu. Naipenda sana ndoa yenu. Naona mnapendana na niwashauri tu muendelee kupendana, kwa sababu unajua ndoa hii bana, raha ya ndoa ni ile kuona kwamba mnapendana kwa pamoja. Maana ikionekana upendo umepungua huwa kuna tatizo tena. Ndio maana unaona mtu ikishatokea mwenzake ametoka anaanza kujuta hivi hivi hivi. Mimi nafurahia kwa kweli kuona mko pamoja, na nawaombea ndoa yenu wenye baraka, mpate watoto, mwishi maisha marefu. Basi tu yani hivyo tu ndo naombea kwa kweli.
Ah, leo ndo unarudi baada ya kupotea siku 2 zote, umeponda raha huko umeamua leo kurudi. Ulichosahau hapa ni nini sasa? Sasa mama, ndo nini hicho sasa? Yaani badala baba umpokee vizuri, unaanza kumwambia mambo ya ajabu ajabu mama. Mbona uko hivi?
Chiku mwanangu. Chiku mwanangu, mwache tu, mama yako ndivyo alivyo. Hivi vitu vimenitesa na nimevivumilia kwa miaka mingi sana. Nadhani tangu mkiwa watoto wadogo mnaonaga kero kama hizi na shida kama hizi. Sipati furaha kama wanaume wenzangu. Sijui kwamba kupokelewa kukoje, sijui busu likoje, sijui kukumbatiwa kukoje, sijui hata ladha ya kupewa maji ya kuoga na mke wako unapokuwa umetoka kwenye mihangaiko umechoka. Hata kama ningekuwa nimetoka kwenye mambo mabaya, yeye anamhusu nini? Bado ana haki ya kunipokea na kuniuliza kwa utaratibu. Ndio maana mimi nafikia hatua kwamba naanza kuwa kiruka njia, naweza kuwa mtu mwingine. Kero kama hizi hizi. Na kwa kuwa nyie mmekuwa sasa na nyie mtayaona haya, maana ni mambo ambayo yanawalenga na nyie moja kwa moja.
Niambie mme wangu jamani. Afadhali jamani.
Mke wangu na mwanangu Chiku kipenzi. Nasikitika kuambia kwamba leo mimi ndio siku ya mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa kipindi chote hicho ambacho nimekuwa kero kwako, na nimeamua kuona kwamba kumbe mimi kweli ni kero, na ili kero hii itoke basi, na ili ubaki na furaha, mimi nikukupisha hapa nyumbani. Nampenda sana mwanangu Chiku, nilikupenda sana na wewe, na ndio maana nimekuvumilia kipindi chote hiki. Kwa hivyo sasa mimi niwaombe mbaki salama, lakini nakwenda kuishi mwanangu Chiku, nitaenda naye akijisikia, nitaishi naye akitaka yeye, na nitampa mahitaji yote na kuna pesa nimesha kuwekea kwenye akaunti yako ya benki. Kwa heri mke wangu kipenzi.
Mume wangu, mume wangu usiseme hivyo mume wangu, tafadhali. Nisamehe mume wangu.
E Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe sana.
Kama nitakuwa nimewakwaza wazazi wangu, hasa baba yangu. Na pia Mwenyezi Mungu uwasamehe wazazi wangu pale walipoteleza. Najua umenileta duniani kwa tiketi ya wazazi wangu, na najua kabisa pepo ya pili ni wazazi wangu. Nampenda sana mama yangu. Mama yangu ni mwelewa sana, lakini sio kwamba namchukia baba yangu, naye pia ni mwelewa sana. Je, baba yangu hajui kwamba mke wangu ni mjamzito? Na hata kama mke wangu ni mjamzito, ujauzito bado mchanga, mke wangu hana haki ya kuwahi kuambia wazazi wangu, ila ana haki ya kuniambia mimi, na mimi ndio nalijua hilo kwamba yeye ni mjamzito. Sasa baba yangu ana haki gani ya kujua mapema? Hapana, inawezekana ni presha za uzetu ndo zinazomsumbua. Kiukweli nampenda sana mke wangu na pia nawapenda sana wazazi wangu, lakini sipendi kuona mke wangu anavuka mipaka na kuwaingilia wazazi wangu. Lakini pia sipendi kuona wazazi wangu wanavuka mipaka wanamwingilia mke wangu. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake, maisha yaende. Na mke wangu Sofia, pole sana kwa kupata madhira haya ya kudhalilishwa mbele yangu. Insha Allah haya yatakwisha, yatakwisha kipenzi.
Ehe, niambie mwanangu. Unajua umenishtua. Umevuruga nini tena kwa kazini mwanangu? Unajua wewe unajitoa akili wakati una akili timamu mwanangu. Kwa haujui tuna maisha magumu. Hebu niambie mwanangu. Niambie kabla mimi sijaanza kuhuzunika. Mamangu, usifikiri mimi na furaha. Usifikiri mimi nafurahia hii kutokea. Hata mimi najua maisha ya nyumbani. Najua hii kazi ilikuwa inanisaidia. Ni bahati mbaya tu mamangu imetokea. Kuna kitu mama nimekifanya. Sijui hata nifanye nini ili waweze kunisamehe, lakini najua mama, hiki kitu kitanigharimu sana mamangu. Kitanigharimu sana mama. Najua naweza nikaachisha kazi. Wewe niambie tu nifanye nini. Mimi nilichokifanya kule mama, nimegombanisha watu. Tena mbaya zaidi, aliyenisaidia kupata kazi ndo niliyomgombanisha. Na bado hata aliyenisainisha pale nianze kufanya kazi, naye nimevuruga. Nisaidie mamangu, niambie mamangu nifanye nini? Umemgombanisha? Umemgombanisha na nani? Hebu nielezee vizuri ili nijue mwanangu tunafanya nini. Mwanangu, nimemgombanisha na mke wake mama. Basi mama, usiniulize sana mama, wewe niambie tu cha kufanya ni nini. Makubwa. Yaani Queen wewe, Queen, umepata nafasi nzuri namna hiyo naichezea mwanangu. Kwa hapa mimi nitakusaidia nini sasa mwanangu? Sijatoka mwambie nini akuelewe. Sijui utamshawishije jamani. Inakuwaje sasa mwanangu? Unashinda kufahamu mwanangu. Unashinda hata kukumbuka ulikotoka mwanangu. Unaanza kufanya mambo ya ajabu kama mtoto mdogo kweli. Hayo ndio aliyokupeleka mwanangu. Ona sasa, hata sijui itakuwaje. Hebu ngoja nifikirie tuone tunafanyaje mwanangu. Hiyo ilikuwa ni zamani, ilikuwa ni zamani sana Katunzi. Kaa ukijua kwamba mambo yanabadilika na mambo yakibadilika inabidi uendane nayo. Kwa sasa wewe hauna chochote ulichobakiza, hauna pesa, hauna makazi, upo upo tu. Hivi utanishawishije mimi kuwa na wewe? Umebakiza maneno matamu tu ambayo siwezi kununua hata chakula cha mchana nikala. Haya sasa niambie, au yaambie haya maneno yako yaweze kuniletea chakula nile mimi, au kinywaji kizuri hapa bichi niweze kunywa. Yaambie sasa Katunzi. Haya, yameleta nini? Yameleta nini? Achana na mimi kabisa. Mimi na wewe kuanzia leo mazoea staki. Wewe sio wa hadhi yangu. Shika yako na mimi nishike yangu. Yameisha hayo. Ah, moyo wangu unaishiwa nguvu. Mwili wangu pia unakuwa dhaifu. Nashindwa kuelewa. Nimemkosea nini baba mkwe? Je, ningemwambia kuwa mimi ni mjamzito? Nimwambie yeye kama nani? Haki hii ni ya mme wangu tu, ambaye nilimwambia toka siku ya kwanza nilivyoanza kuona dalili.
Nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma. Jamani, mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu ni mwema sana jamani. Yaani ule mama ni mwema sana. Lakini pia hata baba mkwe ni mwema, ni mwema sana. Lakini sema tu ile ana shida sana na mjukuu, ana tamaa sana na mjukuu. Ah, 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 ah.
Ah, mke wangu, mke wangu, umekuwaje tena?
Ah, tumbo, moyo wangu, tumbo langu.
Ah, pole pole jamani, msaada, msaada, msaada!